Fahamu binadamu wa kwanza kuendesha gari umbali mrefu ambaye alifahamika kwa jina Carl Benz. Huyu ndiye alikuwa mmiliki wa kwanza wa kampuni ya Mercedes Benz. Carl Benz mara nyingi alikuwa anaunda gari aina tofauti tofauti, lakini alikuwa anahofia kujaribu katika umbali mrefu, kitu ambacho kiliwafanya wakose soko mbele ya gari zinazovutwa na farasi. Kitendo hicho kilimnyima raha sana Bi Bertha ambaye alikuwa mke wa Carl Benz. Kila alipomshauri Carl Benz alionekana kutoafikiana na mawazo yake. Asubuhi tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka 1888, Bi Bertha Benz alikuwa na safari ya kumtembelea mama yake mzazi kutoka katika mji wa Mannheim waliokuwa wanaishi kwenda mjini Pforzheim umbali wa kilomita 106. Bila kumjulisha mumewe, Bi Bertha aliamua kuchukua gari aina ya Benz model 3 na kuanza safari yake kuelekea Pforzheim. Alifanikiwa kufika jioni ya siku hiyo na kumtumia ujumbe mumewe kwa njia ya telegraph kumpa taarifa hiyo Carl Benz. Lakini taarifa hiyo haikumshangaza tu Carl Benz, bali ilishangaza ulimwenguni kote. Kwa mara ya kwanza gari lililotengenezwa kwa vyuma lisilotumia farasi lilitembea umbali mrefu isivyotarajiwa. Tukio hilo lilileta matukio chanya katika utangazaji na utafutaji wa bidhaa hii mpya duniani, kitendo kilichopelekea Bwana Benz kupata umaarufu na soko la magari duniani. Nadhani leo nimekujuza kitu kichache tu, nadhani utakuwa umeelimika. Najua ulikuwa hujui, lakini sasa ndo nimekujuza. Ni mimi Lil Drizz, naendelea kusubscribe katika channel yetu ya Tupo Media. Chao.